Asalamu alaykum. Wakurugenzi utumishi, wafanyakazi, mna wajibu wa kuwaelewesha stahiki yao ambayo wameipata na utaratibu uliotumika ili waweze kuona uhalisia wa hichi ambacho kimefanyika. Maana dhaweni ambacho kimefanyika imeonekana kama ni siri sana, kama siri na kwa siri kabisa. Sasa mwisho wa hili lazima watu wajue. Kamanda amesema kitu kizuri sana, hawezi kucomplain kwa sababu hakujua stahiki yao. Naamini walio wengi hapa, nikinyanyua mmoja mmoja, nyote hamkujua. Labda atakuwa anajua Maalim Haruni na katibu mkuu, pengine na katibu mkuu wa kilimo atakuwa anajua kwa sababu alikuwa kule, lakini hata katibu mkuu fedha, na hakika hajui alistahiki wapi na sasa kenda wapi. Na mimi najua kwamba hata hazina wametakiwa kuweka ile lump sum amount hii, halafu itakuwa distributed huko. Hili sio jambo jema. Lazima kuwe na uwazi wa hili, watu wafahamu dhana na azma hii ya Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili ni njema kabisa. Naamini sote tumefanya kwa nia njema, lakini mwingine akiona hapati kuona, mimi nataka kujua, kwa mfano mshahara wangu wa mwezi wa sita ulikuwa hivi, sasa hivi wa saba Mheshimiwa Rais ameongeza, nimepata hivi. Nani kilichoongezeka ni kiasi fulani. Hapo sioni kama kuna shida. Si tumeongeza mshahara, kwa nini watu wasijue? Aliyeongezewa ajue. Kwa hiyo hili wakurugenzi aliyokuwa hajapata vocha, utumishi toeni vocha, wapeni wakurugenzi. Zinatoka Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha, utaratibu ufuatwe kama ambavyo ilikuwa ikifanyika miezi mingine, ili watakapoulizwa wakurugenzi wa utumishi wawe na kigezo ya kile ambacho watakijibu. Tusiogope watu kulalamika, tunazungumza haki za watu. Atakayelalamika, ikiwa lalamiko lake ni la msingi, lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo wakurugenzi, mna taasisi nyingi Unguja na Pemba. Wewe mkurugenzi kwa mkurugenzi wa utumishi sio Unguja, mkurugenzi wa utumishi ni Unguja na Pemba. Kwa hiyo pitia vitengo vyako vyote, lakini ikifika tarehe 10 uwe umeshawasilisha panapostahiki, ili wenzetu wa utumishi waweze kuyafanyia kazi na hatua zichukuliwe kurekebisha pale ambapo pametokea mapungufu.